Asante Mtukufu Rais, our national chairman na familia ya rais wa zamani wetu Daniel Toroitich Moi na wanakanu, hamjamboni. Siwezi kukukaribisha hapa nyumbani sababu umekaribishwa, na pia siwezi kukukaribisha kwa chama cha KANU sababu wewe ni moja wetu. Hii kiti ambayo nimekalia leo ilikuwa kiti yako, na tuko na furaha sana kama watu wa KANU, na hatutaki kuongea ile barabara tumepitia ndio tufike leo, lakini tumefika, na tunashukuru wale watu ambao wamekuwa kwa utaratibu ambao umefuatiliwa with a lot of consultations na tukafika. Mtukufu Rais, kwa niaba ya watu wa chama cha KANU, tumekuwa in the opposition for 23 years na wanakanu have suffered, wamevumilia serikali ambao zimepita, na sababu umetuona, tafadhali vile ulituambia wakati tulikutana na wewe, mimi sitaki kusema vile utasema, sisi tulikuamini na tuko tayari kama watu wa chama cha KANU to have what we call formal engagement ya kufanya kazi pamoja na wewe, pamoja na chama chako na mipango ya kuendelea mbele, tuko na wewe. Watu rais wamenipatia list, ukiona kwa simu ya mambo yao ambayo imekwama kila pahali, na hatuongei leo, lakini tafadhali ukumbuke hao watu wa KANU. Jana because I was with my chairman, I have never ever kumuona yesterday vile alikuwa, na wale wengine tulikuwa karibu nao, watu wengine walikuwa nalia lakini tukasema hakuna kitu imeshinda watu kusema tunataka kuungana twende mbele, na hiyo ndiyo sababu imetufikisha hapa. Kwa hivyo kama kuna mtu ya KANU ako hapa na ako na tashwishi na aelewi pahali tunaenda, tafadhali tumeenda, hakuna kitu imebaki. Sisi tumeenda. Okay. Kuna mzee moja, Your Excellency, anaitwa Bwana Junge Mukirai ambao ni chairman wa KANU huko Kiambu, na he is also our chairman caucus ya wakanu kutoka Mount Kenya. He was supposed to attend dialysis. Wakati aliniambia he will forgo that to come. It was very emotional. Wapi mzee Junge Mukirai? Anaonekana? Okay, pengine ako huko, lakini sababu aliniambia atafika hapa, pengine ako njiani. We have very, very, very loyal members of KANU. Na mimi nataka kuambia wanachama wa KANU, tumesikia tutakuwa tutaongea, tutasikizana vile tutafanya kazi, lakini chama cha KANU itakaa. Hii maneno ingine ya vile tutafanya kazi, hiyo tutasikizana. Kwa hivyo msifikirie tumekuja kuvunja chama cha KANU. Tumekuja kuiweka nguvu, tumekuja kuingiliana na rais, ndio na nyinyi mupone mashinda ambao tumekuwa nazo. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, nikubalie niweze kumkaribisha Mheshimiwa Julius Sunkuli Aje hapa ili aweze kunena machache pia. Mheshimiwa.